Baada ya game kumalizika, Azam FC wakiwa wametinga hatua ya fainali, tulipata nafasi ya kuzungumza na nahodha wao Agrey Morris, ambapo amezungumza kuhusiana na mchezo huo na maandalizi yao ambao walifanya wafanikiwe kuondoka na ushindi wa penalti 9-8 dhidi ya wapinzani wao.
Kapteni, tuanzie kwenye mchezo, namna ambavyo ulikuwa na kilichopatikana mlikitarajia. Hapa kweli picha tunapataje? Unaona mic hapa.
Ngoja mara moja.
Jamani, tukishusha sauti itasikika.
Fanya hivi kwa hivi.
Sikika na tutapata picha nzuri.
Sasa tukimwekea puani anaweza akazimia huyu.
Logo zitaonekana tu.
Eh.
Mko tayari bado?
Hapo nasemea mchezo ulikuwaje na matarajio, yani kilichopatikana mlikitarajia?
Haya, uliza swali. Kwanza nachoweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, kwa sababu nyenyewe mliona mpira Yanga alikuwa anacheza mpira mzuri na nimeheshimu, na sisi tumecheza mpira mzuri na matokeo tuliyopata tumetarajia, kwa sababu siku zote mnapokutana watu wawili katika nusu finali lazima utarajie ushindi. Nasema nashukuru tumeshinda, lobakia tunajipanga kwa mchezo tunakuja mbele.
Kwenye maandalizi mmejiandaa dhidi ya penalti?
Kwenye knockout lazima ujiandae kwa chochote kinatokezea. Ukiwa umetoka draw dakika 90 lazima ujiandae na penalti. Kwa hiyo tulifanyia mazoezi penalti, imetokezea, tunashukuru tumeushinda.
Sawa, kuelekea baada ya mchezo huu maana mnaelekea fainali sasa. Vipi kuelekea fainali?
Tunaenda kucheza mechi ngumu kwa sababu wote tunakutana na watu tunacheza NBC. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu, ila katika mchezo wote tutakaocheza kwa kufuata maelekezo na kujitoa ndio tutakapata matokeo.
Mmejipanga kurejesha ufalme wenu wa kuchukua mataji, maana mshachukua matatu mfululizo na
Ndio maana tukaja huko kwa sababu sisi tumekuja kugombania kombe, hatujaja kwa kushiriki. Ndio maana tumekuja, tumejipanga kisha tunachukua kombe tukipata iwezekana hivyo.
Neno lako kwa mashabiki wa Azam kuelekea mchezo wa fainali.
Mimi naambia tu mashabiki waendelee kutusapoti, tunahitaji sana, mchango ni muhimu. Najua tuna deni wametupa ili hapa, tutajitoa kuhakikisha tunafanikisha ili nao wafurahi.